Sifa. Wastahili kuinamiwa Bwana Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Nasema hakuna kama wewe Bwana Baba Yesu, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna seti yako mwana Mungu kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wajiumba na maselafi, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna Baba Yesu wangu Baba, nasema twakuabudu tukisema hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Yesu, twakuinua tukisema hakuna Baba, Baba, Masia twakuabudu tukisema hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama Baba, twakuinua tukisema hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, hakuna Baba, Baba, atukuzwe Bwana Yesu, atukuzwe milele yote. Tukuzwe Bwana. Ikatala Baba, Baba, Baba utukuzwe, Mwokozi Yesu utukuzwe milele yote. Baba, Baba, Baba utukuzwe, Baba yangu utukuzwe milele yote. Baba, Baba utukuzwe, Mwokozi Yesu utukuzwe milele yote. Ukamuliwe Bwana, Baba atukuzwe, Baba utukuzwe, Mwokozi Yesu utukuzwe milele yote. Baba, Baba, Baba utukuzwe, Mwokozi wetu utukuzwe milele yote. Baba, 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 Baba yangu,
Bwana Yesu atukuzwe milele yote.
Yesu utukuzwe, mahali hapa utukuzwe milele yote.
Tukuzwe milele Bwana, kuabudiwa Jehova, kuna tukuzwe Bwana Yesu atukuzwe milele yote.
Baba, Baba, Baba utukuzwe, Bwana Yesu utukuzwe milele yote.
Unatawala matendo yako Yesu, unatawala mahali pako Bwana. Oh, atukuzwe Bwana Yesu atukuzwe milele yote.
Baba, Baba utukuzwe, Bwana Yesu utukuzwe milele yote.
Unaweza Bwana, unaweza ukatenda Jehova, unaweza Bwana. Oh, atukuzwe Bwana Yesu atukuzwe milele yote.
Bwana, Baba yangu, Baba utukuzwe, nakupenda Baba utukuzwe milele yote.
Oh, unaweza Bwana, unaweza Yesu. Sema atukuzwe Bwana Yesu atukuzwe milele yote.
Baba, Baba utukuzwe, kwa ibada yetu utukuzwe milele yote.
Unastahili kuabudiwa Bwana. Nasema utukuzwe Bwana Yesu utukuzwe milele yote.
Bwana, Baba, Baba utukuzwe, ndani yetu Baba utukuzwe milele yote.
Oh, unaweza ukatenda Bwana, unaweza ukatenda. Sema utukuzwe Bwana Yesu utukuzwe milele yote.
Utukuzwe Baba. Oh, praise the Lord.
Oh, unaweza Bwana.
Hallelujah. Praise the Lord.
Oh, praise the Lord.
Hallelujah. Akatalaba.
Hallelujah, praise the Lord.
Ikatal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 a. Oh, praise the Lord.
Hallelujah. Yeah.
Hallelujah. Praise the Lord.
The Lord. Oh, praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah, praise the Lord.
Baba. Oh, praise the Lord.
Hallelujah. Yeah.
Hallelujah.
Unastahili Bwana, unastahili Yesu.
Praise the Lord. Hallelujah.
Oh, praise the Lord.
Atukuzwe Bwana. Bwana wa mabwana.
Hallelujah, praise the Lord.
Baba, praise the Lord.
Hallelujah. Yeah.
Moyo wangu mselo.
Yeah.
Hallelujah.
Tukuza Bwana, moyo wangu tukuza Bwana.
Baba, Baba,
Hallelujah.
utukuza Bwana.
Yeah.
Moyo wangu tukuza Bwana.
Oh, unaweza Bwana,
Hallelujah.
tukuza Bwana, moyo wangu tukuza Bwana.
Unatukuza Bwana.
Hallelujah.
Tukuza Bwana.
Yeah.
Siku zote tukuza Bwana.
Yeah.
Hallelujah.
Tukuza Bwana, moyo wangu tukuza Bwana.
Baba, oh Yesu, tukuza Bwana.
Haleluya. Eh, unastahili Bwana, unastahili
Moyo wangu tukuza Bwana. Siku zote,
tukuza Bwana, moyo wangu tukuza Bwana.
siku
Haleluya.
tukuza Bwana.
Eh,
Moyo wangu tukuza Bwana. Hallelujah.
tukuza Bwana, moyo wangu tukuza Bwana.
Baba, Baba yangu,
Haleluya.
tukuza Bwana. Moyo wangu tukuza Bwana.
Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili
Hallelujah.
tukuza Bwana, moyo wangu tukuza Bwana.
Umetukuka Bwana ndani ya moyo Baba, tukuza Bwana.
Haleluya.
Moyo wangu tukuza Bwana siku zote.
Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Tukuza Bwana, moyo wangu tukuza Bwana.
Baba, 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 tukuza Bwana.
Haleluya.
Moyo wangu tukuza Bwana.
Unastahili Yesu, unastahili Bwana.
Haleluya.
Tukuza Bwana, moyo wangu tukuza Bwana.
Umetukuza, umetukuka,
Haleluya.
utukuza Bwana.
Eh, unastahili kuabudiwa Bwana wa mabwana.
Moyo wangu tukuza Bwana. Haleluya.
Tukuza Bwana, moyo wangu
Za Bwana. Haleluya.
Tukuza Bwana, moyo wangu tukuza Bwana.
Yesu.
Haleluya.
Oh, haleluya, Hosana kwa Baba.
Oh, haleluya, hosana kwa Bwana.
Oh, haleluya, Hosana kwa Baba.
Oh, haleluya, hosana kwa Bwana.
Oh, haleluya, Hosana mbinguni.
Unastahili kuabudiwa Bwana. Haleluya, hosana kwa Bwana.
Oh, haleluya, Hosana Jireh.
Haleluya, hosana kwa Bwana.
Oh, haleluya, Hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana kwa Bwana.
Oh, haleluya, Hosana leo.
Kuna mwingine kama wewe. Haleluya, hosana kwa Bwana.
Oh, haleluya, Hosana kwa ibada.
Haleluya, hosana kwa Bwana.
Oh, haleluya, Hosana kwa ibada.
Unastahili kuabudiwa Bwana. Haleluya, hosana kwa Bwana.
Baba, haleluya, Hosana leo.
Haleluya, hosana kwa Bwana.
Oh, haleluya, Hosana leo.
Unaweza mtakatifu. Haleluya, hosana kwa Bwana.
Baba, haleluya, Hosana kwa ibada.
Unatawala Bwana. Haleluya, hosana kwa Bwana.
Baba, haleluya, Hosana kwa ibada.
Haleluya, hosana kwa Bwana.
Nafsi zetu Bwana zinakuabudu jioni ya leo. Bwana, tunabondeka chini ya nyayo zako Baba.
Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana.
Tunasarenda chini ya ukuu wako Bwana Mungu.
Ninakuabudu Yesu, na mtakatifu wa rehema.
Tunasarenda chini ya uwezo wako Baba.
Jina lako Bwana, mfalme wa amani.
Tunasema haleluya, hosana ni kwako Bwana.
Kama yako Bwana, hapana mwingine Jehova.
Tunasema haleluya, hosana ni kwako Yesu.
Bwana, ninakuinua Jehova jioni ya leo Bwana.
Tetezi na mpigana tupigania ni wewe.
Jioni ya leo Yesu, ninasema wewe ni mwema Bwana.
Kimbilio ni wewe Bwana mabwana.
Jioni ya leo Bwana, ninasema unaweza Bwana.
Tegemeo letu ni wewe tu Mwokozi.
Jioni ya leo Baba, ninasema unatawala Baba.
Ndio maana jioni ya leo Bwana tumesongea mbele ya kiti chako cha rehema Bwana.
Jioni ya leo Mfalme wa amani, ninakushukuru Jehova. Jioni ya leo Bwana Ebeneza, ninaliinua jina lako Bwana.
Tumeileta ibada yetu kwako Bwana. Mioyo yetu iko na shukurani Bwana kwa matendo yako makuu.
Ninalitukuza jina lako Yesu Bwana. Nikisema kuna mwingine aliye kama wewe Bwana.
Mioyo yetu imejawa na shukurani kwa makuu ambayo umetenda pamoja nasi.
Jioni ya leo Bwana mfalme uishiye milele.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, umetutetea, umetupigania Jehova.
Nalitukuza lako Bwana. Ninasema wewe ni mwema mfalme wa amani.
Wakati asubuhi Bwana tulipoamka katika vitanda, Bwana umekuwa mlinzi mwema Bwana.
Ninasema kuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Unastahili kuabudiwa, mtakatifu Ebeneza.
Umetuongoza katika mabonde, umetuongoza katika milima, umetuongoza mahali kwa utelezi, umetuongoza mahali watesi wetu walikuwa wamenena tutapita.
Mahali pako Bwana, wewe ni Baba na Mungu wetu Jehova Bwana. Wewe ndiye mtawala wa yote Ebeneza Jehova. Uinuliwe jina lako na lipewe sifa mfalme wa amani.
Baba, ukatuwezesha jioni ya leo kuunganika na kukusanyika mahali hapa.
Maana kuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Asante Baba ni kwa ajili ya neema yako Bwana.
Bwana, sio kwamba sisi ni wakamilifu zaidi, sio kwamba sisi ni wa maana Bwana kuliko wale wajanja Bwana, sio kwa maana tunao tofauti na wale Bwana wamelazwa katika vitanda za mauti, sio kwamba tuko nao tofauti na wale Bwana ambao wamelazwa katika vitanda za hali mahututi Bwana,
Asante Baba ni kwa ajili ya nguvu zako umetupa Bwana. Baba ni kwa ile nafasi yako Baba umetupa kuingia katika nyumba yako Bwana. Baba, ninakushukuru, ninakuinua Jehova. Ninaliabudu jina lako Bwana, nikisema kuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Unatawala Jehova mtakatifu, unatamalaki Jehova Ebeneza, maana kuna mwingine aliye kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu Bwana.
lakini ni kwa upendo wako Mungu wa majeshi umetupendelea tu jinsi tulivyo, umetutembelea tu Bwana mabwana, ukasema inatupasa kuwa na afya dakika hii, ukasema inatupasa kuwa na afya masaa haya.
Chini ya miguu yako Bwana ninakuabudu Bwana. Nyayo zako Jehova ninanyenyekea Bwana. Nyayo zako Baba ninasujudi Bwana.
Baba, lihimidiwe jina lako na litukuzwe jina lako Bwana, lipewe sifa jina lako Mtakatifu Israeli.
Utukuze Bwana mtakatifu wa rehema. Ninaomba neema yako mahali hapa Bwana. Ninaomba nguvu zako Bwana.
Ni asante Bwana, ni kwa ajili ya ibada yetu ya leo Bwana, tunaiweka mikononi mwako Bwana.
Uwepo wako na nyumba yako Bwana. Baba tawala Bwana.
Tunaomba tukukubalika machoni pako, tunaomba tu uwepo wako na uwezo wako.
Bwana na katika Bwana katika ibada hii Jehova. Bwana.
Tunaomba nguvu na mamlaka itokanao na wewe Bwana.
Aliye kama wewe Bwana, nalitukuzwa
Kila sauti Mungu wa Israeli ya kutumwa na hata kujituma kinyume na ibada katika jina la Yesu Kristo, tunatangaza haina uwezo na haina mamlaka.
Bwana, Mungu wa Israeli, kwa maana unatosha mtakatifu wa rehema,
Tunatangaza kuna ndimi zilizonenwa masaa na dakika ambayo tuko mahali hapa zitakaopata kutawala katika jina la Yesu.
Yesu wa rehema, wewe ni Bwana mtakatifu, wewe ni Jehova mfalme wa
Kila uchawi wa anga ya eneo hii, kila uganga wa eneo hii Bwana hauna nafasi juu yetu katika jina la Yesu. Bwana, tunatangaza uhuru wako, tunatangaza uwepo wako na uwezo wako Bwana juu ya maisha yetu katika jina la Yesu.
unaweza mtakatifu wa rehema, unatosha mfalme wa wewe ni mwema Mungu wa Israeli, aliye kama wewe Bwana, kwa jina jioni ya leo Yesu
Wewe uwezaye kuchunguza kiini cha moyo, wewe uwezaye kuangalia ndani ya moyo Bwana, na unaona Jehova yale ambayo yamefichwa.
kama wewe, wewe unaweza Baba, kama wewe unatawala Bwana,
Wewe uwezaye kuangalia Mungu wa Israeli kuliko vile wanadamu anaangalia.
kama wewe Bwana, katika jina la Yesu Asante Baba ni kwa rehema zako Bwana, asante Baba ni kwa
Unawaambia Samueli ya kwamba wewe uangalii kama wanadamu, maana mwanadamu itizama sura ya nje, mwanadamu angalia mavazi, mwanadamu angalia majira, mwanadamu anaangalia kinachoweza kumpendeza, lakini wewe unatazama ndani ya moyo, unaona Mungu wa Israeli ndiye ana sababu Bwana.
katika mikono yako Bwana. Baba, ninaomba nawe Bwana, mbele nawe Jehova, naomba ukanifanye nipendavyo ukanifanye mbele zako Bwana, naomba ukanifanye kitu ambacho kinakupendeza Bwana, katika jina la Yesu Kristo,
Ninaomba usiku wa leo mshindano kandala bayana, ninaomba usiku wa leo Bwana wa majeshi, ukaangalie ndani ya mioyo yetu, ukaangalie ndani ya nafsi zetu, ukaangalie ibada yetu Bwana, na ukaone kiini na sababu, na ukatujibu sawasawa na jinsi upendavyo, ukatujibu sawasawa na vile ulivyo mkuu, katika jina lako mtakatifu Israeli.
lako Bwana, ukajue na amani yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai Bwana, naitumia kulingana na mapenzi yako Bwana, ukanifinyanga Bwana, nikawe vile upendavyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ni mwaminifu Bwana, kwa maana hakuna mwingine aliye kama wewe.
Angalia wanao tumekusanyika Baba, ili kukuabudu usiku wa leo Bwana, ili kukupa sifa usiku wa leo Bwana.
Naliabudu jina lako Bwana, ninaliinua jina lako Bwana, naliinua jina lako Yesu, jina lako Bwana.
Ni kwa maana Mungu wa Israeli tumeelewa ya kwamba wengi wetu Bwana, ukiondolewa kwetu Bwana, kama sio wewe kwa upande wetu, kama sio wewe kusimama nasi, kama sio wewe kusimama Jehova katika pengo Bwana, wakati adui zetu waliposimama, wakati watesi wetu waliposimama Bwana, ili kutuangusha mtakatifu wa Israeli, ili kutula nyama zetu Baba, wangetumeza ungali tuko hai, lakini Mungu wa rehema ukasimama, Baba yangu ukasimama mtakatifu.
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Mahali hapa ni mahali pako Bwana, mahali hapa ni mahali pako Bwana. Naomba Yesu ukatawale Bwana, naomba Baba ukatawale Bwana, kulingana na mapenzi yako Bwana, achilia neno lako Bwana, achilia neema kazi yako Bwana, Bwana, achilia neema nitakuwa neno lako Bwana, kwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tazama kila mmoja, tazama matarajio, tazama kila mmoja matarajio Bwana, tazama kila mmoja Bwana unawezea, tazama kila mmoja Baba una matarajio, tazama kila mmoja Bwana una matarajio, katika jina la Yesu Mungu
Ndiyo maana usiku wa leo Bwana tunanyenyekea chini ya nyayo zako. Ndiyo maana usiku wa leo Jehova tunasarenda chini ya ukuu wako Bwana, tukikupa sifa utukufu Bwana, tukikuheshimu mtakatifu wa Israeli.
kitu katika watu Bwana, naomba ukashuke na kujibu watu wako Bwana, naomba ukashuke na
Ni kwa maana hakuna aliye zaidi yako, hakuna wezaye kufananishwa na wewe ndani yetu Bwana.
jina la Yesu.
Wengine tulikuwa tumehesabiwa vitanda za mauti, wengine tulikuwa tumehesabiwa vitanda za makaburini, lakini Mungu wa rehema ukasimama ukasema ni hapana. Mungu wa rehema ukasimama ukasema iwezekani. Pokea sifa zote Baba yangu kutoka katika kilindi cha moyo. Pokea sifa zote kutoka katika kilindi cha moyo Bwana, maana ni neema yako imetufikisha hapa, ni neema yako imetushikilia Baba, ni upendo wako tu Mungu wa Israeli umetufikisha mahali hapa Bwana. Tungeulizwa vile tumefika hapa, hata tuna neno lolote tungeelezea. Tungeulizwa vile tumekanyanga mahali tumekanyanga, hatuna neno lolote tungewapa watu, lakini kile tunaelewa ni kana kwamba neema yako ndio imetushikilia Bwana. Usiku wa leo ukiondolewa mbele zetu, usiku wa leo ukiondolewa maishani mwetu Bwana, tutabakia tu bure Bwana, hata tuwezi tukamaliza nukta moja, maana watesi wetu ni wengi. Watesi wetu Bwana, wanaowinda nyumba zetu, wanaowinda watoto wetu, Wanaowinda biashara zetu, wanaowinda maisha yetu Bwana ni wengi, Mtakatifu wa Israeli, lakini tumekuja kuliabudu jina lako, tumekuja kulipa sifa jina lako, kama vile makerubi na maserafi wanainama mbele ya kiti chako usiku wa leo wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Lazima hapa tunanyenyekea tukisema, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Hatuna zaidi yako Mungu, hatuna zaidi yako Baba. Wewe ndiye kila kitu Mwokozi, wewe ndiye kila kitu Jehova, wewe ndiye sauti ya kiupekee inayotuongoza. Sauti zote tulijaribu tukaona ni bure, sauti zote tulijaribu tukaona ni za kutumaliza. Kuna zingine zilituita kwa upole, lakini tukienda tukapata ni maafa yamejaa kule, lakini kwa sauti yako tu, hapo ndipo maisha yetu yamejengeka. Kwa sauti yako tu Bwana, hapo ndipo uhuru wetu huko. Kwa sauti yako tu Bwana, hapo ndipo tumejaa furaha. Usiku waliopokea sifa zote, uhimidiwe milele yote Bwana, uhimidiwe zaidi ya yote Bwana, ni kwa maana unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Wasema leo unaweza, unaweza Baba,
Unaweza,
Yesu
unaweza, hakuna kama wewe.
Baba, Baba yangu unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza,
Unaweza Baba,
unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza yote,
Unaweza,
unaweza
unaweza
Baba yangu,
unaweza, hakuna kama wewe.
Yehova Shama,
Unaweza,
Yehova Jireh,
unaweza Baba,
unaweza, hakuna kama wewe. Wasema leo,
unaweza,
wasema
unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Baba yetu leo,
Unaweza,
unaweza,
unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza yote Bwana. Masaa haya tunasema unaweza, kwa kuwa tumeona uwezo wako, kwa kuwa tumeona nguvu zako. Uinuliwe na utukuzwe milele yote. Ni asante ni kwa ajili ya kipindi hiki Bwana, asante ni kwa ajili ya masaa haya Bwana. Tunapoingia katika kipindi cha sifa, Mungu tunaomba rehema, tunaomba uwezo wako, tunaomba nguvu zako. Sifa zetu Bwana zikapokelewe mbele zako, na ni kwako Yesu uliye Bwana Mwokozi tumeomba na hata tumeamini.
Amen. Sema amen iliyo hai. Haleluya, haleluya. Wangapi wako na furaha jioni ya leo? Ah, nisikie kelele, kelele ya Yesu. Ai, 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 ai. Weka shangwe vigelegele. Inua, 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 inua. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. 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 Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitacheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Wapi vigelegele kwa Yesu? Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe ni mabalozi wa Bwana.
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Bwana.
Mimi na wewe ni mabalozi wa Bwana.
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Bwana.
Mimi na wewe ni mabalozi wa Bwana.
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe ni mabalozi wa Bwana.
Atu mabalozi wa nani?
Wa Bwana.
Mabalozi wa nani?
Mabalozi wa Yesu.
Atu mabalozi wa Bwana.
Mabalozi wa Bwana.
Atu mabalozi wa nani?
Mabalozi wa Bwana.
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Bwana.
Mimi na wewe ni mabalozi wa Bwana.
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Bwana.
Mimi na wewe ni mabalozi wa Bwana.
Atu mabalozi wa Bwana.
Mabalozi wa Bwana.
Atu mabalozi wa nani?
Mabalozi wa Bwana.
Atu mabalozi wa nani?
Mabalozi wa Bwana.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Hadi pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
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 Pale Golgotha yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Yote yamekwisha.
Yote yamekwisha.
Yote yamekwisha.
Yote yamekwisha.
Wapi shangwe vigelegele? Wapi vigelegele kwa Bwana Yesu? Ay, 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 ay. Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ah, ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ah, ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ai. Ah, ninapotembea pale hospitalini, wengi wananichwa kutumia mipira, nami ni mzima, asante Mwokozi.
Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ai. Ah, ninapotembea kule hospitalini, wengi wananichwa kutumia mipira, nami ni mzima, asante Mwokozi.
Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ai. Haya kumtukuza Bwana, haya kumwinua Bwana, haya kumwinua Bwana.
Maishani mwangu. Maishani mwangu. Maishani mwangu.
Ah, ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Haya kumtukuza Bwana, haya kumwinua Bwana.
Maishani mwangu. Maishani mwangu.
Ah, ninapoanguka najipata mzima, napiga magoti na shukuru Bwana.
Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ai, ninapoanguka najipata mzima, napiga magoti na shukuru Bwana.
Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana Maishani mwangu,
Ai, sababu Haya kumtukuza Bwana, haya kumwinua Bwana.
maishani mwangu, maishani mwangu.
Hadi ninapotembea kule hospitalini, wengi wananiitwa kutumia mipira, nami ni mzima. Asante Mwokozi.
Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu,
Ai, haya kumtukuza Bwana, haya kumwinua Bwana.
maishani mwangu, maishani mwangu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Ai, shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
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 Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie tata.
Nilipata Mungu wangu, nimepata Baba.
Ninakuatie Ngai wakwa, ninakuatie tata.
Ninakuachia Ngai wakwa, ninakuachia Tata.
Yawe mwino wa mana, ninakuatie tata.
Ninakuachia Ngai wakwa, ninakuachia Tata.
Nawe mwino wa mana, ninakuatie tata.
Ninakuachia Ngai wakwa, ninakuachia Tata.
Tata tata.
Ta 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 ta.
Ai tata mwane Yesu.
Ta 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 ta.
Tata mwane Yesu.
Ta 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 ta.
Tata tata.
Ta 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 ta.
Baba baba.
Ta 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 ta.
Nilipata Mungu wangu, nikapata baba.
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 Baba baba.
Baba baba.
Baba baba.
Baba baba.
Baba mwane Yesu.
Baba baba.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Cheza muziki wa Yesu. Sikia hiyo gita. Ai. Cheze, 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 cheze.
Cheza, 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 cheza.
Muziki ni wa Yesu. Cheze, cheze, muziki unaponya. Cheze, cheze, muziki waokoa. Cheze, cheze, muziki wakomboa. Cheze, cheze, ai wapi vigelegele? Baba yangu wanishangaza Baba,
Baba yangu wanishangaza Baba.
makubwa umetenda wanishangaza kweli.
Baba yangu wanishangaza Baba.
Baba yangu wanishangaza Baba,
Baba yangu wanishangaza Baba.
mahali nimefika wanishangaza Baba,
Baba yangu wanishangaza Baba.
wanishangaza Baba, wanishangaza Baba.
Wanishangaza Baba. Wanishangaza Baba.
Baba nutengete nako, Baba nutengete nako,
Wanishangaza Baba. Wanishangaza Baba.
Sawa kwa wenu tengete tata,
Ah, sawa kwa wanutengete dadi.
sawa kwa wenu tengete tata,
Ah, sawa kwa wanutengete tata.
kwa nutengete tata, wanishangaza Baba, wanishangaza Baba,
Wanutengete tata. Wanishangaza Baba. Wanishangaza Baba.
wanishangaza kweli, kama magonjwa nimepona, na milima nimevuka,
Wanishangaza dada. Wanishangaza Baba. Wanishangaza Baba.
mikwepo nimekwepa, na mishale nimekwepa, na mishale nimekwepa,
Wanishangaza Baba. Wanishangaza Baba. Wanishangaza Baba.
magonjwa nimepona,
Wanishangaza Baba.
wanishangaza Baba,
Wanishangaza Baba.
wanishangaza Baba,
Wanishangaza Baba.
wapi vigelegele kwa Yesu? Alisisa kona iye mongeleje kokelia moko ngakwita tata. Ai,
Aukenya makonga kuita tata.
Alisisa kona iye mongeleje kokelia moko ngakwita tata.
Sisi ngona kautala wikite akeja makonga kuita tata.
Ngokelia moko, ngokelia moko,
Enga kuita tata. Enga kuita tata.
Sisangona maundu alomekete ngete cha metho ithi kuita tata.
Isisangona maũndũ ala wĩkĩte ngaũkĩlya moko ngakwĩta tata.
Anisisangona mauwa womboetie ngete cha metho ithi kuita tata.
Isisangona maũndũ ala wĩkĩte ngaũkĩlya moko ngakwĩta tata.
Agokilia moko, aingokilia moko, atwamuita nani, awamuita nani?
Ngakwĩta tata. Ngakwĩta tata. Ngakwĩta tata. Ngakwĩta baba.
Cheza muziki wa Yesu.
Ay, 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 ay.
Ai, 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 ai. Tungwatie gitaa, tungwatie gitaa nzunge.
Ndũgwatie ngita, ndũgwatie ngita thome.
Tungwatie gitaa mama, tungwatie gitaa nzunge.
Ai! Ndũgwatie ngita, ndũgwatie ngita thome.
Tungwatie gitaa, tungwatie gitaa nzunge.
Ndũgwatie ngita, ndũgwatie ngita thome.
Thingitha nondo wa chao. Mithingitha nondo wa chao.
Ĩsũnga nũndũ wa Yesu.
Wina moyo nondo wa chao.
Ĩna mũyo nũndũ wa Yesu.
Wina moyo nondo wa chao.
Ĩna mũyo nũndũ wa Yesu.
Wina moyo nondo wa chao.
Ĩna mũyo nũndũ wa Yesu.
Witunga nondo wa chao.
Ĩna mũyo nũndũ wa Yesu.
Weka shangwe vigelegele.
Hallelujah.
Cheza muziki wa Yesu.
Ai,
Ai, ai, ai, ai, ai, ai, ai, ai, ai.
ai, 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 ai. Weka shangwe vigelegele kwa Yesu.
Ai.
Utawala Yesu, utawala milele.
Tawala Yesu atawala milele.
Utawala Yesu, utawala milele.
Atawala Yesu atawala milele.
Utawala Masia, tawala milele.
Atawala Yesu atawala milele.
Utawala Yesu, utawala milele.
Atawala Yesu atawala milele.
Ay, ay, ay. Utawala Baba, tawala milele.
Tawala Yesu atawala milele.
Utawala Baba, tawala milele.
Tawala Yesu atawala milele.
Ay, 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 ay. Utawala Baba, tawala milele.
Atawala Yesu atawala milele.
Ay, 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 ay. Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Pokea Yesu, Bwana ni zako. Ai, oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Twakupa sifa zote Yesu. Oh, sifa hizi zote pokea Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Oh, sifa hizi zote twakupa Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Twakupa sifa Yesu. Hey. Oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Ay, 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 ay. Oh, sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana.
Yeah, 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 yeah. Ay, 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 ay. Weka shangwe vigelegele kwa Yesu.
Ae.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Yesu tembea tu. Oh, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Yesu tembea tu. Oh, tembea ukibariki, tembea tukuone.
Atembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Oh, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Atembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Oh, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Oh, tembea ukiinua, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Ay, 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 ay. Oh, tembea ukibariki, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Oh, tembea ukiinua, Tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Eh, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
We worship you, my Father.
Thank you, Jesus.
We worship you, Redeemer. We glorify your name, my Father. We honor your name, my Father.
Oh, Jesus. You are beautiful, my Father.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Asante Mungu.
Zote Bwana na utukufu katika kiti chako kitakatifu kama wewe. Ani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuomba tukiamini. Amen. Mpigie Yesu makofi mazuri. Unapopata kiti chako, na Mungu wa mbinguni atakubariki zaidi. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ninamfurahia Bwana, nalitukuza jina la Bwana kwa kunipa uzima na kwa kunipa nguvu kuingia katika nyumba yake wakati kama huu, maana sio kawaida kupata nafasi kama hii, unajipata ndani ya nyumba ya Bwana. Lakini Mungu ameniwezesha na amekuwezesha wewe ambaye umefika, maana alikuwa nalo lengo na sababu ya sisi kupatikana ndani ya nyumba yake. Bwana asifiwe. Usichukulie tu jambo la kawaida na usione kama ni kawaida kuingia katika nyumba ya Bwana, bali Mungu ako na sababu yako ya kuingia ndani ya nyumba yake na kupatikana katika nafasi ya kumtukuza na kumwabudu jioni ya leo. Bwana asifiwe. Ninapochukua dakika na nafasi kukaribisha kila mmoja katika neno letu la jioni ya leo, ambao tuko na ambao wanatutazama katika mtandao. Nawakaribisha nyinyi wote tukaweze kusikiza neno la Bwana, tukaweze kujua ni nini ambacho Mungu anataka tukafanya katika maisha yetu, na ni wapi ambapo tunafaa kukanyanga ili tusije tukaenda kinyume na mapenzi yake, maana sisi ni wateule wake na sisi ni taa ya dunia, sisi mwangaza wa dunia. Bwana asifiwe. Ni lazima tukawe kielelezo kizuri katika dunia hii na katikati ya watu ambao tunaishi na wao, lazima tukawe kielelezo kizuri. Bwana asifiwe. Karibuni sana tukaweze kusikia neno la Mungu, na kabla hatujasoma neno la Mungu, naomba kwa imani tukaweze kuomba ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, tunakutukuza Mfalme, tunakuinua, twaliinua jina lako jioni ya leo, tunasema hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni asante ni kwa ajili ya neno lako Bwana, tunapoenda kusikia neno lako Bwana, tualika Roho wako Bwana katufunze zaidi neno lako Bwana. Bwana tuongoze Mtakatifu, neno lako litakapofika katika mioyo yetu Bwana, likaponya nafsi zetu, likaponya mioyo yetu, likaponya maisha yetu Bwana. Neno lako Baba likatuhudumia kulingana na mapenzi yako Mungu wa Israeli, mtakatifu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neno lako Baba likaponya hata familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa na ukatukuke, maana wewe ni mwaminifu Mfalme. Tawala mahali hapa Mungu wa Israeli. Wabariki wote watakaoenda kusikia neno hili na kulishika Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa na ukatukuke, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Ani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tuomba tukiamini. Amen. Bwana asifiwe. Nimetangulia na kusema ninamfurahia Mungu jioni ya leo, maana amenipa uzima, amenipa nguvu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo tunaishi katika haya maisha ya kawaida na maisha ya ulimwengu, huwa tumechangamana na watu wengi, huwa tumechangamana na watu ambao hatuwajui na wengine tunawajua, lakini Mungu anatupa hekima ya kuishi na wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye unamfuata Kristo, ni lazima ukaweze kuwa kielelezo kizuri kwa watu ambao unaishi na wao, vile Kristo alikuwa kielelezo kizuri, vile Kristo aliongoza kwa amani na kwa utulivu. Wakati ambapo unatembea unapata kuna mahali kuna vurungu, na ukipata nafasi Unafaa kutuliza vurugu, sio eti kuchochea vurugu ikaendelee. Bwana asifiwe. Ni lazima Kristo ambaye unaabudu na Kristo ambaye unamfuata akaweze kujulikana ndani yako na katikati ya watu ambao unaishi na watu ambao unakutana na wao. Bwana asifiwe. Hata kutembea kwako kukakutambulisha kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo, kwamba wewe unamfuata Bwana. Haleluya. Jioni ya leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Luke. Tunaenda kujifunza pale sura ni ya 12, mstari ni ule wa 22. Tunataka tusikie vile maandiko ya Bwana inasema. Kama kuna mtu amefika, tafadhali naomba ukanisomee, na Mungu wa mbinguni atatubariki zaidi. Luke chapter 12 verse 22.
Amen. Nitasoma Luka sura ni ya 12 mstari ni ule wa 22. Maandiko inasema, akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini.
Huyu ni Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Unajua kuna mahali ambapo unaweza ukafika. Wanafunzi wa Yesu, kuna wengine ambao kama Petro alikuwa anafua samaki, na pale katika kufua samaki ndipo mahali ambapo alitolewa. Bwana asifiwe. Kuna wengine walikuwa katika biashara yao, na katika hiyo biashara yao ndio mahali ambapo alitolewa. Na Mungu Yesu alitazama kaona mioyo yao inafadhaika sana, ni kwa ajili ya miili yao. Yesu alitazama kaona mioyo yao iko na shida sana, ni kwa ajili ya miili yao. Wanauliza, tukitoka hapa ni nini ambacho tutakachokula? Tukitoka hapa ni kitu gani ambacho kitafuata katika haya maisha? Yesu alitazama akaona mioyo yao imejawa na mambo ya dunia, imezungukwa na tamaa za mwili wao. Bwana asifiwe. Lakini alipowatazama na akagundua ni nini ambacho kinawasumbua, akawaambia, ninawaambia kwa sababu ya hiyo msifadhaike mioyoni mwenu. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na mafadhaiko katika mioyo yao, walikuwa wanafadhaika katika mioyo yao, walikuwa wanahangaika. Unajua, unaweza ukaona mtu ako na furaha, unaweza ukaona mtu anaishi tu maisha ya kawaida, huone ni kama tu maisha yake inaenda tu vizuri, na kumbe katika moyo wake kuna kitu ambacho kinamsumbua. Bwana asifiwe. Unaweza ukaona rafiki yako ambaye uko karibu na yeye, unaweza ona rafiki yako, jirani yako ambaye ako karibu na wewe, maisha yake yanaendelea vizuri, ili hali yako una struggle, ili hali yako unasumbukia, ili hali maisha yako yako na matatizo, lakini usijue yeye ndiye amefinyika zaidi. Moyo wake umeghadhabika, moyo wake uko na shida, moyo wake unafadhaika. Bwana asifiwe. Lakini unaona tu ako sawa. Na ndio maana maandiko inasemanga ya kwamba Mungu anatazama ndani ya moyo. Wakati Mungu anatazama ndani ya moyo wako, anajua ni nini ambacho kinakusumbua. Atazami mwili. Pengine unaweza kuwa uko na health sana, unaweza kuwa umejenga, unaweza kuwa uko mwembamba, unaweza kuwa mweusi, tena unaweza kuwa very beautiful, lakini kumbe moyo wako uko na matatizo. Wakati ambapo Mungu anatazama katika moyo wako, anajua ni nini ambacho kinakusumbua, anajua shida yako ni gani, hata kabla haujamuomba, hata kabla hujamuita. Akiutazama moyo wako, anajua ni nini ambacho unahitaji na ni muda mgani ambao unahitaji Na kile ambacho atakupa kitakufaa kwa huo muda, kwa huo wakati kitakufaa. Kile ambacho unahitaji, kabla Mungu hajampa mtu kitu, ni lazima aangalie kile ambacho nitakupa kwa muda huo kitafaa kwa huyo muda ama kifai. Utaweza na utakuwa na ule uwezo wa kusimamia kile ambacho nimekupa. Utakuwa na ule ujasiri, utakuwa na ile heshima kwa watu. Unahitaji nyumba, ndio. Nikikupa nyumba utawaheshimu wale ambao wanakodisha. Nikikupa plot utaheshimu wale ambao wanalipa rent, ama utawadharau? Mungu kwanza uchunguza moyo wa mwanadamu. Mungu uchunguza moyo wa mwanadamu. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kile uulinde sana moyo wako, maana hapo ndipo panatoka chemichemi ya uzima. Kile ambacho unatamka katika mdomo wako, kile ambacho unatoa kupitia mdomo wako, ni kile ambacho kimetoka ndani ya moyo. Umekitafakari zaidi na kimekaa sana ndani ya moyo wako, ndiposa ukaweza kukitoa. Maandiko ya Mungu inatuambia kwamba maneno yetu unaweza jilaani, unaweza jibariki kupitia mdomo wako wewe mwenyewe. Maana kile ambacho unasema kupitia mdomo wako kinatoka ndani ya moyo wako. Kwa hivyo ni lazima tukaweze kujichunguza na tukaweze kujiweka limit wakati ambapo tunaongea. Tusijipate tumejiweka mambo zingine. Tusijipate kuna vitu zingine tumejitambiria pasipo kujua na hazifai. Bwana asifiwe. Mungu hutazama ndani ya moyo. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, alitazama katika mioyo yao, akaona inafadhaika sana. Akawaambia, kwa sababu ya hiyo msifadhaike mioyoni mwenu. Mtakula nini wala miili yenu itavaa nini? Bwana asifiwe. Hapo chini inasema aje?
Kwa kuwa maisha yenu ni zaidi ya chakula,
Kwa kuwa maisha ni bora kuliko chakula,
na mwili yenu zaidi ya mavazi.
Hey, na miili ni bora zaidi kuliko mavazi. Maana Mungu ambaye alikupa mwili anajua unavaa mavazi. Mwili ni lazima ukavaliwe mavazi. Kwa hivyo kabla hajakupa mwili alikuwa anajua unataka mavazi ya ule mwili. Kabla hajakupa maisha, anajua katika kuishi maisha ambayo unaishi ni lazima ukakule. Mwili unataka chakula. He's our provider. Kwa hivyo ni lazima akaweze kukuprovidia. Sababu mwili, kabla hajakupa mwili anajua unataka mavazi. Alikuwa anataka kutoa hofu katika mioyo ya watumishi wake. Alikuwa anataka kutoa hofu katika mioyo ya wanafunzi wake. Wakajue kwamba Mungu anajua ni nini ambacho wanahitaji. Wakagundua ya kwamba Yesu anajua ni nini ambacho kinawasumbua. Kwa hivyo wakati ambapo wanahubiri Injili, wakuwe na confidence, wakuwe na uhakika na wakuwe na amani, maana Mungu amewashughulikia.
Amen.
Miili ni bora kuliko na mavazi, na maisha ni bora kuliko chakula. Maana huwezi pata na mavazi kama huna mwili. Ni lazima ukawe na mwili ndio ukapate mavazi. Mavazi hutokana na mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake, kuna wakati mwingine ulikuwa unafika anaongea na mafumbo. Wakati ambapo anafika katikati ya watu wengi, maana kuna kile ambacho alikuwa anataka kufunza wanafunzi wake.
Kuna kile ambacho alikuwa anataka hao wanafunzi wake wakajue. Kwa wale watumishi wa Bwana ambao wametumwa na Kristo, kwa wale watumishi wa Bwana ambao wanafuata Kristo katika kumtumikia Bwana, kuna vitu ambazo huwa wanafunuliwa ambao wale wengine wako nyuma yao hawezi wakazipata, hawezi wakafunuliwa. Na kuna zingine zinaweza funuliwa kwa kanisa mzima. Bwana asifiwe. Na kuna zile za wachungaji. Na ndio maana Yesu wakati ambapo alikuwa anafika kwa makutano, kwa watu wengi, alikuwa anaongea na mafumbo, ni kwa ajili ya wanafunzi wake. Kwa hivyo maandiko ya leo inatuambia kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, maana Mungu ndiye kila kitu na ndiye ambaye hutushughulikia, ndiye ambaye anajua tunataka nini. Tusikose kumwabudu Bwana kwa sababu tumeona kuna mawe ambayo iko mbele yetu. Tusikose kumtumikia Bwana kwa sababu tumeona kuna mtaro umechimbwa mbele yetu na hatuwezi tukavuka. Mungu kabla hiyo mtaro haijachimbwa, Mungu alikuwa anajua itachimbwa, alikuwa anajua vile ambavyo utavuka.
Amen.
Kabla hiyo mawe haijawekwa mbele yako, Mungu alikuwa anajua itawekwa, na alikuwa anajua ni vile ambavyo utapita.
Amen.
Kwa hivyo usifadhaike moyoni mwako, maana Bwana uko pamoja nasi. Maana Mungu anatuongoza. Yeye ndiye mtetezi wetu na yeye ndiye kiongozi wetu.
Amen.
Simama na kumtumikia Bwana. Simama na kumkumbalisha Bwana akatake over katika maisha yako. Simama na kumkumbalisha Yesu akachukua shukrani katika kile ambacho unakifanya. Tangulisha Mungu, hata kama kinakaa ni kigumu, hata kama kwa macho ya mwanadamu ukitazama akiwezekani, wewe tangulisha Mungu, anaweza kila jambo yote. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri wakati mtumishi wake atakapokuja. Karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante ni kwa hilo neno la baraka. Asante ni kwa hilo neno la himizo, neno la kutufariji, ni neno ambalo linastahili katika masaa haya. Haleluya. Na ni neno ambalo ni kana kwamba Mungu ameangalia ndani ya mioyo yetu, akaona wengi wetu yale tunapitia katika nyakati hizi, yale tunapitia katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaona ni vema tupate neno la himizo kana kwamba tusije tukavunjika moyo kwa kile ambacho tunaona leo hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Tukijiuliza haya maisha yakienda hivi, watoto watasoma namna gani? Tukijiuliza haya maisha yakiwa hivi, kweli watoto wetu wataendelea na masomo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna mambo ambayo yanaonekana kwetu na kuna mambo mengine tunayaona katika nuringa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mengine tunayaona tu huku nje yakiendelea. Haleluya. Unaangalia tu vitoto vidogo, lakini unaona vinatembea uchi, unashindwa sasa kesho ya watoto wetu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya hilo Mungu ametupa himizo ni kana kwamba tusije tukaghadhabika ni kwa ajili ya mambo ya mwili huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anaongea kuhusu mwili, anajua katika macho yako iko katika mwili, na kuna mambo ambayo unayaona na macho yako yanashinda kukushangaza, yanabakisha maswali ndani yako, lakini ametuambia tusije tukadhabika, tusije tukajawa na maswali ni kwa ajili ya hilo. Tuelewe ya kwamba kila jambo Mhubiri anatuambia 9 analipanga kwa wakati wake, na lile jambo huwa linatimia kwa manufaa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hicho ambacho unaona mtu wa Mungu haujapata hapo, hiyo level Ambao ungependa kuwa leo na hujafika. Mungu anajua ni kwa nini hujaingia katika hiyo level. Haleluya. Na Mungu anajua yale anayokupangia, ndiyo maana unayapitia yale, na ndiyo maana uko jinsi ulivyo. Kwa hivyo ndani ya moyo wako unafaa kushukuru Mungu tu kwa vile uko mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Have you ever asked yourself about kuna magonjwa yanangojekanga watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia huyo mtu katika hospitali zote za Kenya amejaribu kutibiwa ikashindikana. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu pesa ako nazo, lakini madaktari wameshindwa na suluhu ya maisha yake. Anapelekwa India, India wanashindwa na suluhu ya maisha yake. Baadaye anarudi akiwa katika katoni na tunamweka chini na tunasahau na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mtu wa Mungu, unangojeka tu ugonjwa kama hiyo, sababu yeye alianza tu kuumwa na kichwa, akapigwa picha zote, kichwa ijulikane shida iko wapi na ionekane. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe ulipoumwa tu na kichwa, ulienda pale ukanunua mara moja ama mara mbili, ukakunywa na ukakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. So mbona unajisumbua kwa kupata vingi ambazo haujui mwishowe itakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Himizo ni kwamba furahia maisha yako, furahia jinsi ulivyo na uache. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kitu moja ambacho huwa inasumbua sisi kama wanadamu ni vile huwa tunayapanga maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa kuangalia watu wengine na unajifananisha na wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaangalia mtu, for example, ningekuuliza tu swali rahisi, mtu ambaye ameanza kujenga nyumba yake leo na mtu mwingine alianzia last week, ukifika pale ni kwa mgani unajua ile kitu anafanya? Yule alianzia leo utaona ako na ujinga, sababu utapata ni mitaro anachimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza anateremuka chini. Haleluya. Lakini huyu mwingine anajenga kitu inainuka. Wewe haujachimba msingi wa maisha, msingi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unataka uanzie kujenga juu. Huko juu hiyo kitu unajenga itasimama? Haiwezi simama. Bwana asifiwe sana. Lazima kuwe na msingi. Hata kwa maisha yako lazima kuwe na msingi. Hauwezi ukajifananisha na watu walioanza mbele yako. Bwana asifiwe. Na ile mambo ambayo inasumbua kizazi hiki cha leo ni kwamba wanaangalia wazee. Bwana asifiwe sana. Wanaona ile mali wako nayo, na kwa sababu wanataka kutoshana na wao, basi wanaanza kutafuta vile hata wao watakuwa na pesa kama wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe umeanza leo, yeye alianza hata maybe huku umezaliwa. Bwana asifiwe. Na unataka muwe mko level moja? Hapana. Hiyo itabidi utafute mashini ya kukuletea hizo pesa. Na mimi nikwambiaje, hiyo mashini ndio itakula pesa za. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufupi, majini. Haleluya. Wengine unapata ya kwamba sababu ya hii kuhitaji hii pesa ya haraka, hawataki kufanya kazi ili watumie ile njia inafaa, wanataka kutumia tu njia za mkato. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakwambiaje, katika njia za mkato, iwapo utathubutu, iwapo utatafuta kupitia zile njia, hauna budi kuangamizwa na zile njia. Mtu wa Mungu, tulia mikononi mwa Bwana. Tulia ndani ya Bwana, mungoje kwa subira. Yeye ni Bwana, hakika atatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia ndani ya Bwana, mungoje kwa subira. Yeye ni mwaminifu na kwa wakati wake atatenda. Hicho unaona kana kwamba kimechelewa, mtu wa Mungu. Mhubiri ametuambia hakijachelewa. Maandiko imetuambia tuangalie ndege wa angani. Hawana ghala, hawapandi wala hawavuni, lakini wanakula na wanakunywa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia, je, sisi sio mbora kuliko hao ndege wa angani? Unalalamika kazi yako ama maisha yako, kile unafanya ni kitu cha hand to mouth. Heri wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ako na mingi ameweka kwa kabati na ndio inamkula. Bwana asifiwe sana. Afadhali wewe unaendea zile fresh. Bwana asifiwe sana. Wewe nafikiria magonjwa mengine yanatokanga wapi na si ati hatuna fridge kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Najua naweza kuambia hivyo uniulize, mtume wache uongo, nilitembea kwako nikapata fridge kwa nyumba na unatuambia tusinunue. Wengine unapata ya kwamba magonjwa ingine inapatikana ni hizi chakula tu wanaweka kwa fridge. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama niko nayo haina kitu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. So, unakuja unapata Mungu anajua ya kwamba we afya yako inafaa kuwa nzuri. Ndio maana hajakuwezesha upate hii mingi ya kukula na kuweka katika fridge. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri wewe ambaye muwezi mkalala nyumba moja na yogurt ikiwa hapo kwa fridge. Utashikwa na wasiwasi usiku mzima mpaka uamuke ukunywe. Haleluya. Na ni heri kwako, ni kwa sababu Mungu anajua ni kwa nini iko namna hiyo. Haleluya. Kuliko wale wako nazo huko, baadaye zinawaletea magonjwa katika miili yao, baadaye zinaharibu afya yao, sababu Mungu anaitegemea na anahitaji kuona afya yako ikiwa nzuri. Ndio maana hujapata hicho. Haleluya. Ipigie makofi mazuri sana. Mungu wa baraka akawabariki na akawainue. Nataka tukapate kuingia katika kipengele kingine cha kutoa dhabihu zetu, sadaka zetu, na Mungu wa baraka atatutenda mema. Tuingie katika mifuko yetu, tuangalie dhabihu iliyo nzuri. Ndio uangalie pale karibu na wewe. Hapo hivyo huwezi ukakosa. Bwana asifiwe sana. Ukipata ugawie ndugu yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha hiyo dhabihu mbele za Bwana. Simama na miguu yako, tukapate kuibarikisha. Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa Israeli, tukuabudu kutukuza. Tunasema ni asante kwa kuwa umetukuka na umetawala na umetamalaki. Asante ni kwa ajili ya neno lako Bwana, umetubariki, umenena nasi. Pokea sifa, pokea utukufu. Asante ni kwa ajili ya masaa haya Bwana, tunapoenda kutoa zaka zetu na sadaka zetu Bwana, tunaomba zikakubalike mbele zako, vile maombi, vile sifa zimepata kukubalika, na wakati wa neno Bwana ukatubariki, hata masaa haya ukapate kutubariki na kutuinua, na ni kwako Yesu uliye Bwana Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Amen. Shalom, unaweza ukaleta dhabihu yako, unaweza ukaleta dhabihu yako na Mungu wa baraka akakutende.